Adesene pekolewa manufaa mamo. Anta salama anta minkum.
Inshallah, barakallahu fi, mashallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiki wa imtinani. Ashhadu anna Muhammadan rasuluhu ala zamani salawatullahi wa salamu ala wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani. Wa baada kumshukuru Allah
Subhanahu wa ta'ala.
kwa kumtakia rehema za ziada
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
watukufu Waislamu,
Naam.
simama hapa mbele yenu maamrisho ya wazazi wangu. Endeleeni nyinyi maelezo mafupi kama nilivyofundishwa. Nataka kuwasomea hadith. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu
Wasallam.
amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani
Shukie juu yake.
Maka wainkana mura sema kweli ya kuwa chungu.
Barakallah.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi ala insani wa shukru lahu ala tawfiki wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman lishani wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu adai ila rizwani salawatullahi wa sallam alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani wa ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah
Allah subhanahu wa ta'ala
na kumtakia rehema za ziada Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
watukufu wa Islam, nimesimama hapa mbele yenu kwa uwezo wake
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala
Kwa jina naitwa Ashfaina binti Ali ibn Hafiz, ninasoma Madrasatu Safina Zanzibar iliyopo Jang'ombe Kidongo Chekundu. Nimesimama hapa mbele yenu kwa maamrisho ya maustadhi wangu na nimeandalieni nyinyi maelezo mafupi kama nilivyofundishwa. Nataka kuwasomea al-hadith. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu,
au alaihi wasallam.
amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Mungu rehema na amani zimshukie juu yake.
ithnani, watu wawili, la yandhuru Allahu ilaihima yauma alqiyama, hataangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Qati rahim, mwenye kuvunja ukoo au ndugu, wajaru su, na jirani mbaya. Rawahu Buhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Buhari wa Muslim. Kwa hiyo mama zangu na dada zangu, tusiwe majirani wabaya kwa majirani zetu, wala tusivunje ukoo na kubagua ndugu zetu. Tukifanya hivyo tutamkosea Mwenyezi Mungu. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah. Allah
Pia Madina Mtume tumswalie
Allah.
Kwa kuendelea mbele na shughuli yetu hii, ufuatao sasa ni mlango wa kwanza utakaosomwa na mwanafunzi Halima Muhammad Saidi. Mwanafunzi fanya tafadhali.